Wajumbe sita wa bodi ya klabu ya Barcelona wamejiuzulu na kumwambia rais wa klabu hiyo Josep Maria Bartomeu kwamba hawakubaliani na sera anazoongoza hivi sasa. Katika barua ya pamoja, wajumbe hao wameelezea namna suala la fedha linavyoendeshwa hasa kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19. Kutokana na suala la COVID-19, wachezaji wa Barcelona watakatwa 70% ya mishahara yao ili kuwachangia fidia wafanyakazi wengine. Wakurugenzi wa bodi ya Barcelona na wajumbe wengine wa timu hiyo pamoja na wale wa timu ya kikapu ya Barcelona wote wamekubali kupunguziwa mishahara yao. Athari hizo za COVID-19. Ali Mayai, tumesikia wajumbe hao wakibwaga manyanga kubwa, hawakubaliani na Rais Josep Bartomeu. Shida ni nini? Anakosea wapi? Maana wanasema hawaridhishwi na sera zake hasa kwenye sekta ya fedha.
Josep Bartomeu walianza kuvutana muda mrefu, yani sio kipindi hichi cha COVID-19 baada ya kuibuka hii janga la corona. Walianza muda mrefu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazua mijadala mikubwa kwenye vikao vya bodi, ingawa taarifa zilikuwa hazitoki, ni hasa baada ya, yani ilikuwa anahusishwa na Messi pale atakapoondoka, replacement, vitu vya namna hiyo. Sasa walianza kusema kwamba wanaona sera za Bartomeu zimejikita katika kununua ready made player, katika kununua wachezaji kama vile akina Neymar na wachezaji wengine, wakati asili falsafa yao ya Barcelona ya tikitaka ni kutengeneza foundation, kwa maana ya kuwachukua vijana kama walivyomchukua Messi akiwa na miaka 9 na kuwachukua wachezaji wengine ambao wengi walikuwa ni vijana. Ndio asili ya ile ya tikitaka. Kwa hiyo falsafa yao, polisi yao, sera yao inazungumza hivyo, lakini unachoona sasa hivi wamejikita katika sera ambazo huwa zinatawala Real Madrid, kwa sababu Real Madrid ambao ni wapinzani wao, wao wanasema the best player, whoever best player atatakiwa aende Real Madrid. Kwa hiyo best player yote akienda katika ligi yote wakimwona ni best player, wanamchukua, wanamnunua. Sasa wanajiona sera za kiongozi huyu Rais Bartomeu, wameona amejikita kwenye eneo hilo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kuwa na kutokuwa na maelewano mengi kwenye bodi ni hicho. Sasa na kingine kimeongezeka ni baada ya hili janga la corona, wakaanza kufanya analysis, wakaona kwamba baada ya miaka 3 Barcelona inawezekana isiwe katika peak performance kama ilivyo sasa hivi.
Yep.
Yaani isiwe kwenye peak baada ya kwa sababu bado hawajaondoa, na sio sera yao, sio sera ambayo inategemea wachezaji wa kununua. Sera yao inategemea wachezaji wa kuwazalisha wenyewe. Atajazia tu mmoja au wawili kwa ajili ya kuja kujazia kwenye mapungufu. Kwa hiyo wanavyoona miaka 3, miaka 4, miaka 5 ijayo itakuwa haipati matokeo na inaweza kuporomoka kiuchumi. Mbali hili janga la corona, lakini pia inaweza ikaporomoka kiuchumi, kitu ambacho wao wamesema hawataki kuhusika katika maamuzi ambayo yanaweza yakaipeleka timu ikaenda chini zaidi kulikoni ambako watu wengi wanatarajia.
Okay. Kuzimu. Inawezekana Bartomeu anasukumwa na soko. Anaona tena mpaka tuanze kuandaa watoto wakina Messi wengine, wakina Xavi wengine, muda unakwenda watu wanachukua mataji huko. Ndio maana na yeye ameamua kuiga mfumo wa vilabu vingine. Mzuri lete hapa, Coutinho lete hapa, Suarez lete hapa, alafu hawa watu wenu wataendelea kukua taratibu.
Unaweza ukaweka fakta hiyo kwa sababu mabadiliko ya kimpira hasa katika ushindani sokoni, unaona wa klabu nyingi zina target kupata best players, na Barcelona kutoka mwaka 2009 ambako hii graduate yao kina Messi, kina Iniesta, kina Xavi ilipokuja kufanya vizuri, hawajaproduce tena graduate wengine ambao walisema waliwaandaa kuja kwa chukua kijiti hawa. Hata unaona sasa hivi wakati hii academy ya kina Messi na ya Iniesta inaondoka, replacement wanazozifanya walijaribu za ndani zimeshinda kuclick, wameenda tena sokoni kutafuta wachezaji. Kwa hiyo Bartomeu unamuelewa kwamba club lazima iende mbele na tuna falsafa yetu, lakini ushindani ambao uko sokoni sasa hivi unaitama Real Madrid kwa maana ya ndani pale La Liga, lakini unakuja huku nje timu kama Man City, PSG, Bayern Munich, Man United wana invest sana kutafuta wachezaji kwa ajili ya kwenda kudominate Ulaya kwa maana ya kombe la klabu bingwa Ulaya. Kwa hiyo tu stick na hii plan yetu au tuende tu move katika plan yao. Kwa hiyo unaangalia kipi ni kizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Barca unaona wametumia fedha nyingi sana na kinachowasikitisha wajumbe, hizi fedha zimetumika lakini impact yake bado haijaonekana kwa maana ya kimatokeo kwenye mpira. Of course kina Coutinho, kina Neymar, kina Luis Suarez, kuna wachezaji ambao fedha zilikuwa nyingi lakini impact yake haijakuwa muda mrefu. Kwa mfano kama Neymar ametumia pesa nyingi sana Barcelona, lakini ukiangalia alichokuja kukiproduce kwa thamani ambayo aliweka pale, wanaona bado hakuna uhusiano mzuri. Kwa hiyo wanahisi Isibaki tukarudi katika ile falsafa yetu ya mwanzoni. Tukainvest pesa nyingi huku ambako tutaproduce watu wengine ambao watakuja kaa kwa muda mrefu klabuni na kuelewa falsafa ambayo tunayo.